Mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Kambi ya Fisi uliopo kata Ngarenaro jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mtu mmoja maarufu kwa jina la Maji. Amefariki dunia wakati anapewa huduma ya kwanza na alitolewa eneo la mtaro ambako alikuwa ameanguka hapo. Anafahamika jina lake maarufu kama Maji kutokana na kunywa mara kwa mara, muda wote anakuwa amelewa. Lakini nyakati za asubuhi watu walipita hapa. Sasa watu wa Samaria wema wakamchukua wakamsogeza pembeni, na mwisho wa siku wakampatia maziwa. Lakini wakati wanampatia huduma hiyo ya kwanza, ili wachukue gari wampeleke hospitalini, alifia hapo hapo. Ndipo wananchi wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi na wakafika kwa ajili ya kuchukua mwili huo na kuondoka nao.
Mimi naitwa Melau Memurudi. Mimi huyu jamaa najua kwa sababu ni rika yangu. Tumetahiriwa ile kipindi ya kutahiriwa Makodianga. Huyu jamaa venye nimefika mimi hapa nikaambiwa kuna mtu ameanguka kwenye mtaro na vijana ya mtaa hii. Mimi nimekuja mbio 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 nikakuta kwenye mtaro. Nikatoa 1000 alitue maziwa. Haya, maziwa ndio hivyo amepewa. Baada ya kunywa maziwa tukainua kwenye mtaro, tukaleta mpaka pale. Baada hapo ndio gari amekuja. Baada kuja gari amefika pale akasema nani atalipa nauli ya gari. Hasa wakati nilikuwa nataka nifanye mchakato kuchangisha pesa kwa watu. Kuchangisha pesa elfu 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 elfu. Ile gari akakimbia. Tukaweka pale. Pale tumeweka pale. Ndio hivyo sasa. Ametokea hivyo. Ndio maana mimi huyu mtu sio kwamba eti namjua, ni rika yangu. Anaitwa Maji, anaitwa Maji. Tunamuitaka yeye Maji, na mbeleni tulikuwa tunaita mwenyekiti, lakini saa hii jina anatambulika kwake ni Maji. Anapenda kunywa pombe. Nasema ni pombe. Hata mimi nakunywaga. Huyu jamaa ni mtu wa Monduli. Huku anafanya kazi ya kulinda. Kwa kereji iko hapo chini. Bwana Maji alikuja hapa, alipewa mshahara wake. Kufika hapa ndio sasa akaanza kununua pombe yake, ndio amekunywa, ndio hiyo, ndio hivyo. Hatujui nini ameua. Hatujui, mimi sijui, mimi sijui. Mimi sijui. Mimi sijui. Hiyo mimi sijui. Usiniulize mimi nakunywa nini. Usiniulize mimi. Ni kwa sababu ni mtu wangu aliwahi kununulia mimi kasoda. Ndio maana nikakuta venye ameumia nikashutuka. Nilikuwa tunataka tuchangie pesa tupeleke hospitali. Lakini bahati mbaya pesa ikakosekana. Mimi ni mwananchi ya Arusha, lakini mimi kwangu kuzaliwa mimi nimezaliwa Lengijape. Mimi nafanya kazi ulinzi. Piwa ni mbaya, sio mzuri. Sio mzuri. Mimi sijakunywa piwa. Mimi yenye nimekunywa sikuambii ni nini.
Yaani huyu marehemu tumempata pale Korongoni. Sisi tumeita, tumekuwa tunaenda kunywa supu asubuhi. Kuna kijana wawili anafanya kazi hapa. Tukamuita sisi tukuje kuangalia, amekuwa bado hajakufa, lakini tukatoa paka pale. Tukaenda kutafuta gari, nikampata gari. Gari akasema siwezi peleka mtu kama mwenyekiti hayupo na balozi. Akaniambia wewe ndio msasi hao. Nikamwambia mimi sio msasi hao, mimi simjui kwa sababu mimi nimsalia hapa Ngaramtoni, msimjui na huyu jamaa simjui nimesalia wapi. Gari hiyo mama anaendesha gari akasema basi siwezi beba mtu kama sijui kwa wasasi wao. Ndio hivyo tumempata pale Korongoni, tumetoa, lakini damu amekuwa anatoka kwa masikio moja na anatoa nini kwenye mdomo, pofu. Hatujui kwa sababu sasa huyu jamaa ukionekana kama amekunywa pombe jana usiku. Sijui kama hasa amekunywa pombe akuja kuangukia kule Korongoni. Hatuwezi elewa kwa sababu hatulali mahali moja, kila mtu anaenda kivyake. Hakuna njia, labda amekosea njia, labda amekosea njia, amekuja tu hivi akakuja kuangukia hapa mtoni. Sasa ushauri wa ulevi apunguze pombe kwa sababu sasa hii ni ujinga tu hiyo sasa. Kwa sababu ni mtu ako na akili sasa hii ameacha watoto wake kwa sababu ya ujinga tu, kwa sababu ya piwa tu hivi hivi tu. Kwa hiyo kama mlevi kwa hapa apunguze ulevi. Ni hivyo hivyo tu.
Siwezi kuzungumzia kwenye issue ya ulevi Kwenye issue ya ulevi siwezi zungumzia sana, sababu inawezekana na mimi pia nikawa ni mmoja wapo, ila mimi naweza nikazungumzia tu kitu kimoja, yani kwamba matumizi ya vitu vyetu tunavyovitumia nitakuwa tuwe na discipline sana, yani kwamba muda huu sio rafiki, muda huu ni rafiki, then muda huu natumia kitu hichi nitakuwa niende sehemu fulani, muda huu natumia kitu hichi nitakuwa niende sehemu fulani. Hivyo hiyo ni aina ya vitu vingi yani ambavyo watu wengi tunashindwa kuvitambua, kwa sababu sio huyo tu, hata mimi mwenyewe nadhani nishaanguka, sio unaona alama hii nishaanguka nao pia kwa sababu ya situation ya design hii. Kwa hiyo sio issue sana yani kuwa na concern kwa mtu kama huyu. Ndio, this is the open space, kwa sababu unaona mwenyewe ni sehemu ambayo ilikuwa plain na miti mizuri na upepo na nini. Kwa hiyo ni kila mtu yani kuna chuo kiko karibu hapo. Tena sio chuo kimoja, kuna kingine kiko tekniko. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanafunzi huwa wanakuja wanatumia kama this is a position another position kwa ajili ya wao kujisomea na masomo yao, kwa sababu kuna upepo na nini, ni sehemu tulivu. Sio, of course sio sehemu yenye harassment, yani sio sehemu ya usumbufu, ni sehemu ya utulivu. Inawezekana yeye akawa amekuja kupumzika, yuko na movement zake. Unajua wengi tunatoka kwenye familia tofauti, labda na yeye situation yake ya familia yake inaweza ikawa imemkwaza, akajikuta yuko kwenye hali kama hii, ulevi ukawa umemzidi kupita kiasi, ndo akajikuta kwenye situation ya design hii.
Au jamaa katika situation ambayo nilomkuta, nilikuta watu wengi wamejaa na sikupenda hata kumgusa sana. Huyu ndo alikuja akaniambia kuna mtu ameanguka kule, huyu Idi hapa akaniambia kuna mtu ameanguka. Nilipofika nimekuta wamama wengi, nikamwambia mfunueni, wakamfunua. Kumfunua macho, mimi nikamwambia hapa hamna mtu, huyu tayari amefariki na watu yasirire, nikamwambia yasirire, hapa hamna mtu lakini katika situation inatatanisha.
Na akanisemesha Gerangi akasema asirire. Kama diwani wetu mpya Asirire dogo janja.
Hata kama uliangalia kule huyu jamaa alipotoka kuangukia, hiyo ni mizinga mingapi ameipiga kule mpaka chupa zote zivunjike zile kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeiona hiyo? Yaani katika wao ambao walikuwa wanampa huduma ya kwanza, wengi wao nilivyoambia mtu amefariki, wale ndugu zake ambao wanaishi nao wote wakakimbia. Wakakimbia wote. Ndo akabaki ule mzee mmoja ambao ndo ameondoka na polisi. Mimi sijui kwa jina la Maji na wala mimi sina situation ya kumjua kwa kitu kama hicho. Yaani mtu wa kawaida tu anapitaga mtaani. Lakini mimi sijui, simjui jina lake kwa kama anaitwa Maji au anaitwa Mafuta Taa.